Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady, na kitu ambacho amekuja kukielezea hapa Juma Lokole ni kuhusiana na kitu ambacho Zari jana aliweza kuongea kupitia akaunti yake ya Instagram kwa wale wanaomtukana kwamba ameamua kumtumia TIFFA kama kiki ya kuweza kurudi mjini kwa kumwambia mwanangu kula kwa mkono wa kushoto.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana yake inabidi ule ufananie na bibi yako kwa sababu bibi yake anatumia mkono wa kushoto na yeye akawa lazima.
Sasa unajua ni kitu ambacho kwanza hakiwezekani kwa sababu TIFFA saishaga kuja mara kwa mara Bongo.
Okay. Ya sana.
Manake wale familia wanajua TIFFA
Mkono wa kulia.
ni mkono wa kushoto.
Hamna, kuna kipindi alikuwa anakulaga na bibi yake alikuwa analia mkono wa kulia.
Alikuwa analia.
Kipindi kile alikuwa bibi yao juzi kati amekuja hapa bibi yao amekaa nao anakula.
Sasa nyie ndio mnaokuza mambo kwamba
Yule mtoto yule anatumia mkono wa kulia. Ndio maana hata watu waliweza kushtuka wengi kwa sababu washamuona mara nyingi analia mkono wa kulia.
sasa ili analia mkono wa kulia.
Sasa hata kipindi kile alikuja mama yake, alikuwa wanakuwa na bibi yake alikuwa anatumia mkono wa
Kwa kumbe hii issue ina ukweli ndani yake kwamba Zari
sasa hapo ndo kwamba alimwambia fanye hiki na hiki. Sasa ndio maana watu walikuwa wanalalamika.
kwa sababu gani? Basi kama ni hivyo, kama wewe ulishamwona anatumia mkono wa kulia, basi kama ni hivyo Zari ana makosa, asitukane kwa sababu ni tabia mbaya sasa anamfunza, si ndivyo?
Sana tu mbona. Ndio maana watu wengi walishtuka. Watu walishtuka wasema kwamba kwa nini? Kwamba kutumia mkono wa kushoto, mkono wa kulia.
Wakati anajua huyu mtoto sio kushoto.
Labda kama ameweza kubadilika sasa hivi, huwezi jua ndugu yangu, huwezi jua.
Kwa sababu Zari anasema kuna watu wamezaliwa wakitumia mkono wa kushoto, hashangai hata mtoto wake kutumia.
Mkono wa kushoto.
Hasa zamani alikuwa anatumia kulia.
Ndio maana hata watu wengi waliweza kumshambulia kwa sababu TIFFA sio kama wanamuona kwa mara ya kwanza anafanya hata kama anafanya nini ni mkono anatumia mkono wa kulia. Sasa ulipomuona mbona sana anamlazimisha mkono wa kushoto uweze kufanana tu na Mama Dangote.
Sawa kabisa.
Kwa nini siku zote ilikuwa wapi? Watu wakawa wamemwataka kwa sababu kama ingekuwa
Hapo mimi hapo sasa ndo mimi nilikuwa nadhania TIFFA, mimi sijawahi kumuona TIFFA hata akila.
Ya, yaani nishamuona kuna kipindi fulani ana mara nyingi tu mbona
Kwa hiyo mimi nikadhania kwamba sasa watu wanavyolalamika kwamba mkono wa kushoto, kwani hawapo wanaotumia kushoto?
wapo wengi sana. Kwa watu walishtuka kwa sababu ya kumuona mbona ghafla hivi, yani mama anakaa vile ana force kitu kiwe ili aweze kufanania na wakina Mama Dangote.
Okay.
Kwa maana yake ndio maana akasema kwamba yani analazimisha tu mtoto paka kile mtoto anatumiaga mkono wa kulia, mtoto anatumiaga mkono wa kulia, afu huyu hapa analazimisha atumie mkono wa kushoto.
Sasa hebu tuangalie hapo sasa video ambayo kaiposti Zari, alafu tu tuangalie Juma Lokole nini ambacho kakisema.
Oh, mbona TIFFA anatumia mkono wa kushoto? Akili, unajua saa zingine watu hawajazaliwa na akili, unajua hiyo common sense is not common. Kuna watu wengine wamezaliwa ni left handed hivyo hivyo. Tumieni akili sometimes, use your brain. Unajua Mungu ametuumba akatupa what is called a brain, sijui ndio nini kwa Kiswahili, a brain. Watu wengine wamezaliwa kama akili kabisa hawana, but the brain is there. Train your brain to understand things. Train your brain uelewe. Ukiambiwa ukweli mnashikana. Huo Zari katukana Watanzania, sio Watanzania wote. You just joining forces. Sio Watanzania wote, nasema wenye hawana akili. So if you're in that category, inakuhusu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, Juma Lokole akaja akasema mnamchokozaga wa nini jamani? Alafu akacheka.
Mnamchokozaga wenyewe. Mnamchokozaga wenyewe.
Mnamchokozaga wa nini?
Kishawasalia ndio mnaanza tena kulalamika Zari si ana tabia ya ovyo, Zari ana nini nini, mwache na maisha yake jamani, kila mtu na maisha yake.
Huyu hapa anasema kwamba da, sijapenda, kaongea kiupole sana. Watu wanaopenda shati.
Wakataka afoke, nataka magomvi ya Zari the Boss Lady.
Anasema kwamba sio kawaida yake, hatujamzoea hivi kabisa.
Okay. Kwamba Zari anaongea kinyonge kinyonge hivyo wakati tunataka afoke kama anavyofoka siku zote. Ongea kwa hasira. Yaani kuna vitu vingine vinakuwa vitu vya ajabu ajabu. Yaani Watanzania si ni nini? Wanataka hivyo lakini ishakuwa
Anasema Zari anaongea kiupole lakini kwa ndani yake kuna maneno magumu.
magumu sana.
Yaani unajua nile, unajua wewe ni mpumbavu sana. Yaani wewe mimi nakuona ni mstaarabu sana, lakini wewe ni mjinga kupita kiasi. Kwa hiyo
Mbona unakuwa na ujinga mwingi wewe mpumbavu wewe? Yaani ongea kipole lakini ila wewe ni fala wewe.
unaongea kipole lakini
Mjinga mkubwa mno ila kipole. Atajua hajui.
huyu hapa anasema kwamba anaogopa mawifi na mashemeji zake watamchamba, ndio maana akaamua kuja kuongea taratibu.
Kwa kuongea kipole. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nampenda tu, achambe asichambe, tena achambe kweli kweli, wale wenye bando za 500 ndo wanamchokozaga sana.
Mwisho wa siku anakuja kuwawakia.
Mkiwakia mnakaa pembeni tena mnaanza kusema oh, mara Zari mwongeaji sana anajikuta.
Sema Zari yeye bwana anakuwa anakosea. Bora yeye angesema wanaotukana mtoto wangu Instagram ni wajinga, sio kwenda specific kwa sababu mle kuna Makenya mle.
Sio hata yani dunia nzima mpaka South Africa unakuta kuna mwingine hata jirani yake anamtukana.
Kwa sababu comment zote hazikuwa za Kiswahili tu.
Ujifanye si nini? Ya, zipo mchanganyiko. Hata kama ni Kiswahili, Kiswahili sasa hivi ni popular, ni lugha ya kimataifa.
Worldwide.
Watu wanaongea huko wako China, watu wanaongea wako wapi. Kwa hiyo unaposema kama mtu aliandika Kiswahili huyu atakuwa ni Mtanzania, utakuwa unakosea. Watanzania si ni nini? Kuna Wakenya wanaongea Kiswahili perfect kabisa. Kuna watu wa Uganda wanaongea na wenyewe pia Kiswahili siku hizi, Burundi wapo wanaongea Kiswahili, Kongo wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo unajikuta unaanza kutukana Watanzania kumbe hata sio Watanzania. Kwa hiyo yeye tu useme shapati kwamba watu wote ambao wananiongea vibaya mimi ni Bongo Land.
Ni wabongo.
Yaani mtu anayeongea vibaya mimi ni Mtanzania. Kumbe hata sio Watanzania, maskini wa Mungu. Sezali, tushakosea nini jamani? Tusamee basi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hasa mkono wa kushoto na brain, kwamba sasa mkono wa kushoto na brain zetu sisi wa Tanzania zinahusiana na nini jamani? Zinahusiana vipi?
Kwamba akili zetu sisi wa Tanzania na ulichokiongea mambo ya mkono inahusiana nini?
Na mkono wa kushoto. Zari anasema kwamba kuna watu wana brain lakini hawajui kutumia brain zao vizuri.
Kwa maana yake wana akili lakini hawatumii akili vizuri. Wana ubongo lakini ubongo wao haufanyi kazi vizuri.
Shughulisha.
Kufikiria ufanye nini, sio ukawa unakaa tu unaongea ongea vimaneno si ni nini. Oh, mara Tiffah anakula mkono wa kushoto. Kila mtu amezaliwa kwa Zari moto.
Huyu hapa anasema kwamba ila Watanzania bwana, mna mdomo sana. Imagine kumtukana mtoto kama huyo, kweli mmezidi bwana. Juzi Tiffah akatukanwa kwenye peji nyingi sana, kisa tu kuonekana anakula kwa mkono wa kushoto.
Watu walalamika tu. Sasa nashangaa watu yani wenyewe wanachoamini ni kwamba yani Zari Watanzania hao ambao ni wambea mbea hao wanasema kwamba Zari kamforce mtoto wake atumie mkono wa kushoto kwa sababu Mama Dangote anatumia mkono wa kushoto, kwa hiyo anataka naye amlazimishe ili aweze kufanania. Lakini huwezi jua, unakuta sometimes mtoto kuna mshikaji wangu mimi anatumia mikono miwili yote. Anatumia mkono wa kushoto na kulia na kuandika hivyo hivyo, anatumia mkono wa kushoto na kulia. Kwa hiyo yuko vizuri mikono yote. Ndio Tiffah pia anatumia hivyo, mikono yote miwili anaitumia, wa kushoto na kulia. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Sasa kwamba yes, baadhi ya Watanzania brain zao ni zero kabisa. Hashumu, mnamtukana mtu, mnamzalilisha mtu Zari the Boss Lady kwa miaka 7. Serious?
Kila siku mpo naye. Miaka 7.
Serious?
Toka 2000 na ngapi wanamtukana?
Miaka 7 manake toka 2016.
16. 16 itakuwa 2023 sasa hivi ingekuwa. Kuongeza ongeza hapo, sogea sogea nyuma.
2015 eti 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2015.
Kwa mnamtukana tu, Zari hana kosa, mnamtukana tu.
Ni matusi tu. Huyu hapa anasema kwamba use your brain, ushaambiwa acha malalamiko. Amejibu huyu aliyesema kwamba sasa brain zetu na mtoto kutumia mkono wa kushoto vinahusiana na nini? Huyu hapa anasema use your brain. Huyu hapa anasema kwamba ukagugo kuwa kutumia kushoto left hand kuna uhusiano gani wa moja kwa moja na muundo wa brain. Ndio maana amewaambia Watanzania brain zenu hazifanyi kazi.
Akili haiko sawa.
Yaani kuna Watanzania
Wanasema kwamba mtu anatumia mkono wa kushoto yuko very very bright, afu akili yake iko ina charge vibaya sana.
wewe
Mtoto hakuna mtu anatumia mkono wa kushoto afu akawa akili yake haiko vizuri. Alafu ni wataalamu wa mathematics wote. Watu wanatumia mkono wa kushoto.
kumbe mwanangu, inawezekana na mimi ni kama ni moto.
Wewe hujawahi kutoboa.
Mamangu mimi ni makushoto alikuwa.
Yeah. Basi manake basi fikiria tu maisha yake alivyokuwa anaishi afu ujue kwamba alikuwa smart kiasi gani. Mtu yoyote, ndio maana kuna special day ya watu wanatumia mkono wa kushoto. Special day wakina Obama, wakina nani huyu Uhuru Kenyatta, wakina nani wote duniani bora, wakina kuna nani si Einstein yule.
Ndio maana mwanangu hata mimi na akili sana.
Hujawahi kutoboa.
Nilisi. Nilisi kwa mama alikuwa anatumia makushoto yule.
Sasa wewe si utumii, hujatoboa.